Nimekuletea hili jeneza kama zawadi yako ya harusi. Tafadhali ingia ndani.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Ndani ya jeneza, Uju alikuwa hawezi kupumua vizuri. Jasho lililowesha nguo zake za usiku wa harusi, huku akiwa amelala kimya, akisikia mchanga ukitupwa juu ya kaburi. Mikono yake ilikuwa dhaifu, koo lake limekauka kwa kulia. Nje, David mume wake alifuta jasho usoni. "Harakisheni," alimwambia rafiki yake Daniel. "Kabla mtu hajatuona, funikeni jeneza." Uju bado alikuwa akiomba wakati ghafla jeneza likashuka kwa kishindo. Walikuwa tayari wamelishusha ndani ya kaburi. Uju alipiga kelele kwa nguvu zake za mwisho, akilipiga jeneza tena na tena. "Tafadhali Mungu niokoe, sitaki kufa," alilia. Wakati David akiinua koleo kuanza kulifukia jeneza kwa mchanga, "Wacha koleo!" Sauti kubwa ilipasua ukimya wa usiku kama radi. Kila mtu aliganda. Taa kali za gari ziliangaza makaburini, zikafuatiwa na mlio mkali wa ving'ora vya polisi. Polisi kadhaa walishuka kwenye magari yao wakiwa wameelekeza bunduki zao. "Polisi! Hakuna anayesogea." David aliachia koleo mara moja. Mmoja wa wale wanaume alijaribu kukimbia, lakini alidungwa chini ndani ya sekunde chache. David alisimama pale pale, akitetemeka, huku askari mmoja akimwelekezea bunduki. Kisha mwanaume mmoja akasogea kutoka nyuma ya polisi. Alikuwa baba yake Uju. Uso wake ulikuwa umejaa hasira, hofu na maumivu. "Nilijua," alisema kwa sauti iliyovunjika. "Nilijua wewe si mwanaume mwema." Mapema usiku huo, baba yake Uju hakuweza kulala. Tangu David aingie kwenye maisha ya binti yake, alikuwa na wasiwasi. Hakuna familia yake, siri nyingi, uongo mwingi, na simu ya Uju ilipokuwa haipokelewi ghafla sehemu isiyoeleweka usiku wa manane, moyo wake ulimwambia kuna kitu kibaya. Alifuatilia simu yake mara moja na kukimbilia kituo cha polisi. Pamoja walifuata ishara hadi moja kwa moja makaburini. "Fungueni jeneza hilo sasa," askari mmoja aliamuru. Polisi walikimbia mbele, wakalitoa jeneza ndani ya kaburi na kulifungua kwa nguvu. Uju alivuta pumzi kwa nguvu na kuanza kulia kwa sauti. Mwili wake ulikuwa unatetemeka alipoinuliwa kutoka ndani. Baba yake alimkumbatia kwa nguvu, akilia kama mtoto. "Binti yangu, binti yangu," aliendelea kusema, "uko salama sasa." David alipiga magoti, akilia na kuomba msamaha. "Sivyo mnavyofikiria," alilia. Polisi hawakumsikiliza, wakamfunga pingu mikononi. Daniel na wenzake walikamatwa mara moja. Uju alipokuwa amekaa mfinikwa blanketi la polisi, akitetemeka na kulia, alimtazama David kwa mara ya mwisho. Mwanaume aliyemuoa asubuhi alikuwa karibu kumzika hai kabla ya usiku wa manane. Usiku huo, Uju alirudi nyumbani na baba yake, akiwa hai. Mwisho. Ni follow ili uweze kupata simulizi nzuri zaidi ya hii. Umejifunza nini kutoka kwenye simulizi hii?